Eza video. Très bien. Wana Zakara Biso bana Uvira, famille nguvu za Uvira.
Biso na biso.
Famille Kuruninga tokei na ngomba Minembwe. Tobeta munguna tia kima tina Rwanda. Bazakara mboka bana ville.
Nguvu za Uvira.
Foto zwa Minembwe.
Biso na biso.
Foto beta.
Tokei na Minembwe.
Munguna ifo munguna kima.
Beta ba.
Fakeba.
Kiongozi, jambo.
Nasema mujambo ndugu mtangazaji.
Labda ungejitambulisha.
Kwa majina mimi naitwa General de Proclame Kuruninga Venasi Isaac.
Na kiongozi Kuruninga Venasi Isaac, leo mnapatikana mjini Baraka, na labda chanzo ni gani, sababu ni gani? Maana we ni mtu ambaye unapatikana tarafani Uvira, kipi kilichokufanya uwe mahali hapa kwa siku ya leo?
Ndugu mtangazaji, sisi unaona kama tunapatikana katika ndani ya vile ya Baraka kwa sasa hivi. Sisi hatukufata kitu kingine hapa na safari yetu haishii hapa. Sisi tunapanda ti kilima chote kisi kinavyoenda ti mpaka point zéro directement Minembwe kule. Ile ndio itakuwa skali ya kwetu juu ya mahali ya mapambano.
Na kutokana na ile labda mumepata ile habari ya kusema kuwa usalama unakuwa haujarekebishiwa ili muweze kutoka Uvira mwelekee kule Minembwe.
Sisi kama tumetoka Uvira, tumetoka Uvira kwani tuingie point zéro Minembwe, kwani tunaona hapa kwetu Baraka, tunaona watu, tumekuta watu wote wako salama na usalama kabisa upo. Lakini tunaangalia hapa kwetu mwa plateau, haut plateau, hali hayakuwa vizuri, kwani hatuwezi tukakae Uvira na enemi ikale pembeni ya civile yetu hapa, yani population yetu kwa jumla. Ndio maana na sisi tunatembea tuangalie kisi tutarekebisha, kuangalia kisi ya kufukuza adui arudie nyuma.
Na Uvira kuko ba generale ba mingi, na kwa nini sana umeonekana kutoka Uvira na wengine wakawa wamebaki, we peke yako tu kusema kwamba ukuje Uvira na ekipe yako yote ili muweze kuelekea Minembwe?
Ndugu, unaona staff yote hii ambayo inatuzunguka hapa sio ndogo. Ninajua wengine wa general wako kule nao, najua wako na wengine mipango ya kudeployer nao mzingine eneo ambazo adui iko naendelea kumiliki. Tunajua sisi kama tuko hapa hakuna mtu mwenye anakaa chini. Tunajua mageneral wenyewe wanabaki mtaani Uvira, wenyewe tunakuwa hapa Baraka iji tuendelee vilimani huko. Tunajua ni kitu cha maana sana kama sisi tuna progresse, tushajua mipango yetu iko namna gani. Ndio sababu inasababisha tufike hapa, na sasa hivi tunanyanyuka kupanda kilima.
Na kuna wale wa general ambao wanakuwa na ile tabia ya kujificha, ya kutokutaka kwenda vitani, tofauti sana na we kama gisi umeonesha ujasiri, unaweza kuwa na nini cha kuwaambia wale ambao wanakuwa sana wapendi kutuma askari kwenye vita vyao?
Kwa hiyo huyo mwenye atafichika ngwase wewe unakuwa mwanajeshi unajificha, utaenda kwenye mapambano basi hii kitu utaikamata bila aseme, yani paske ule mwenye anajificha ule ni bandia, ule sio mwanajeshi.
Na kuna wale wa jeshi ambao wanakuwa pia na tabia sana za kukimbia vitani, anaposikia kwamba tunaenda kwenye vita anaacha safari, anapenya. Kwako wewe ile unaichukulia namna gani na adhabu gani ambayo unaifanya?
Azabu mtu akinikimbia kwenye vita, shajua secret militaire gisi naendelea, ule ni mtu wa kushikwa na ngazi zingine, kama ni kufungwa anafungwa, kama ni kuuawa, kama ni kuchinja wanatia ni kisu ni kuchinja. Kwani wale wale ambao wako wanakimbia, wale wanakimbia hizo habari, tunasikia tunaenda kuvita, tunakuwa fasi moja na kukimbia. Huyo ni mtu wa kuua, sio mtu wa kuachia, kwani ule ndio anaendelea kuuzisha nchi. Angejua kama iko anapenda afanye defense ya nchi angekimbia.
Kuna habari zinazosema kuwa M23 ama tuseme adui wa Kongo anaendelea sana kuprogresse na avance yake inatokana na viongozi pia ambao wanakuwa wanaongoza maoperation. Eske ile unaichukua kuwa ni kweli, na ikiwa ni kweli ima sio kweli, wewe unaweza sema nini ima ujumbe wako kwa wale viongozi ambao hawana ule moyo wa kizalendo wa kujitolea kwa ajili ya kutumikia nchi?
Mimi ile habari sina hayo. Mimi najua viongozi wote wako imara. Mimi sijawahi pata hiyo habari. Ningejua kama nilishapata hiyo habari na mimi singenyanyuka kwenye niko. Lakini najua sisi wote tuko kwenye msimamo.
Ningejua kama hiyo habari iko vile katukatu, na mimi singesimama kwenye nini. Ile habari katukatu ni ya uongo.
Je, jeshi lako liko imara kwa kuweza kupiganisha adui?
Ndugu mtangazaji, naona wamoja hawa wangali hapa wanakaa, wengine wale, najua wengine wangali wanasambaratika hapo, wanatafuta hata nyanya mshumaa ya kuuza. Tuko imara. Kwa hiyo kunaonekana watu wote paske tuko imara.
Na vita ya leo kwa sasa wewe unaichukulia namna gani kutokana na hali ambayo inakuwa ikijionesha?
Vita ya hizi masiku gisi iko haiko vita sema ni vita ya politiki, vita iko tu tupiganishe adui tu tumuondoe nafasi zetu kwenye iko. Arudie ambapo nafasi alitoka.
Ujumbe kwa wazalendo wote ambao wanapatikana tarafani Uvira, Fizi na Haut et Moyen Plateau wako utakuwa ni gani?
Ujumbe nimewaachia wa kunisikia nisikie, na mwenyewe hata nisikia asikie, hiyo ni habari itamwangamiza kesho. Sisi wote ujumbe tunawaachia kuanzia Uvira hapa Baraka kwenye tuko kwa saizi, yani bazalendo wote wenye wanasirkile mwa hizo entité zote tifisi. Sisi wote tunyanyuke, tuprogresse, tufate adui kwenye iko.
Na labda kuna neno gani la mwisho ambalo unaweza kuambia wale wote ambao wanajiita Wakongomani wanatoka upande wa serikali na kujiunga na AFC M23? Una ujumbe gani kwao?
Wale nawaambia ujumbe ambao mimi nitawaambia kuelezea wale tena wasijitie kama tuko nafasi moja nao. Déjà ule ni ennemi, sina droit kumwambia ngwaseme arudie. Yeye akae kule kule, ataona faida yake kesho, na kama yeye anaona wala tuna besoin ya kumunégocier arudie nafasi yetu. Kama yeye anaona kama tuko na kazi, tuko natumikia nchi, tunamuomba arudie, akuje ajiripoti kwenye gouvernement, kwenye uongozi, watamkaribisha sans problème.
Na vita vya sasa sio kama vile vya zamani vya bunduki tu, vya AK, PKM, Mage. Kwa sasa wanatumikisha vyombo vingine vya tofauti kama vile drone na bombe nyingine. Kwa ninyi mnachukuliaje hivyo vita huko ambako mtakapokwenda?
Kwa hiyo sisi hatuogopi drone. Tungekuwa tuko tunasikia madrone, drone, drone, hatuogopi drone. Tungejua kama tuko tunaogopa drone hatungefika hapa.
Sawa kiongozi.
Ujumbe kwa raia wa huko juu wa Haut Plateau et Moyen Plateau, Minembwe, Kageregere na sehemu zingine, wewe kama jenerali ambayo unakwenda kuwasaidia, kuwaokoa, kuwasaidia, kuwatoa katika hali ima mikono ya adui, watakwenda kuambia namna gani? Ujumbe wako wa mwisho kwao.
Ujumbe tumewaachia wa mama zetu, washangazi, wakaka, wakubwa, wadogo. Sisi tunaenda, munaona tunaendaka bila hata chakula. Mwenyewe iko na nyanya anaweza tusaidia, eh? Haiko sie juu tunakamata bunduki. Bunduki yetu ni ile hii nguvu tumbo yetu hii. Tukipata kigozi cha unga, kama uko na nia kutufikishia, utufikishie kwenye mahali tunapatikana.
Lakini tunasikia kwamba mmeingizwa tayari kwenye RAD na RAD ina mipango kazi ambayo inachukulia wazalendo kuwasaidia maminisio, kuwasaidia chakula. Nimesikia hapo umesema kwamba wamama wawasaidie kidogo. Je, amupati chochote kule kwenye kundi ya RAD?
Sisi kwa hiyo unajua ndugu, sisi tunakuwaga na uongozi. Ile ripoti hatuaipata bado kwenye wakuu wetu wenyewe wanatusimamia wa zaidi. Tukifika pale na sisi yale yote tutayajua.
Ndio, umejitambulisha majina yako lakini hatukujua unatumika mkundi gani ya wazalendo
Mkundi mimi niko mmouvement wa mzee William Amuri Yakutumba, yani coordination.
ya RAD.
Tuko mwa hiyo na sisi tuko na mouvement inaitwa FPDP bar MPDI.
Kwa hiyo huko ambako mnapokwenda mtakwenda kujiunga na vingine vikosi vya mzee William Amuri Yakutumba.
Bwana, sisi tumefuata coordination, eh? Yani vile tunafuata Tshisekedi Kichasi
Ndio.
Tunakushukuru kiongozi.
na tunasema asante.
Haina shida. Taonekana tu mwe wote hapa.
Kaza karara sawa, yaonekana kwanza karara. Sotokomi
Hata na mzee naye hapa. Na mzee huyo.
Mzee.
Sotokomi na sauti zetu zionekane.
Tokei kaka, tokei mpona mosala.
Munyarwanda anaenda sikia habari, anaenda kiona cha moto ifako yeba.
Lelo wana bakoyeba biso toza banani. Bakoyeba.